Weza mwamwa nini wewe? Simfuate, unaniuliza mimi kuhusu mambo ya Fatma, yananihusu nini mimi? Toka hapa bwana. Kuna kitu hakipo sawa hapa. Zai, si uniambie. Maana Fatma anakwambia nimekutana naye kule getini, anaonekana na wasiwasi wasiwasi. Nashangaa ameingia chumbani kwa mume wetu, ameondoka. Fatma akafanya nini Zai? Si uniambie na wewe. Umezoea eh? Ndio maana nakwambia wewe akili hauna. Limbukeni zumbu kuku. Mimi najuaje mambo ya Fatma? Wote tulikuwa humu ndani, tumelala humu ndani. Alafu kitu kingine unaniuliza mambo yake wakati umeongea naye kwa getini. Si rafiki yako, shoga yako. Chawa wake tena. Unaniuliza tena mimi mambo ya Fatma jamani. Mbona kama unanikosea sana? Yaani unanikosea. Niache bwana. Yaani kwa jinsi leo nilivyo na furaha. Naenda kununua kuku mzima. Pilau leo mnakula. Hey, pilau? Jamani. Hata siamini. Amini usiamini. Leo mnakula pilau humu ndani. Nina furaha ajabu. Ngoja kwanza nikampigie mke mkubwa simu maana ninaombea. Raha hizi jamani. Kwa hiyo umekataa kuniambia mimi. Hayo maswali kamwambie mumeo. Kwani alimleta Fatma humu ndani ni nani? Si mume wako? Alimfanya Fatma akaondoka nani? Si mume wako? Nenda chumbani kamuulize. Kitu kingine, ukitaka zaidi namba za Fatma unazo, mpigie. Muulize kwa nini ameondoka. Au nikuagize mtano uishi uende. Maana unawasha sana umbea. Wow, jamani mke mkubwa. Unajua hata sikutarajia kama utakuja leo. Karibu tena nyumbani. We? Hey. Zai. Jamani umbea kwenye simu haukunitosha. Nimefunga virago vyangu nikaja mwenzangu. We? Usiniambie kidudu mtu ameondoka. Unajua hata siamini. We, umemtaja yule mwanamke Zai, wewe kweli mchawi. Zai kweli mambo ya waganga unayo. We, mbona kama saizi naanza kukuamini? Mimi amenishinda mpaka nimeamua kukimbia nyumba, lakini wewe jambo umelifanya siku moja tu, mtu kapepea zake huyo. Njoo kae kwanza mke mkubwa. Njoo kae. Nikupe umbea vizuri jamani. Ehe, nipe umbea maana nahisi nachelewa. We, mke mkubwa, we acha. Sijui hata nikuanze kukuhadisia kipi. Jana tu bibi alikuwepo hapa. Ukimwangalia jamani, uso umemshuka. We, ameanza kuwa na madoadoa kama kenge. Pesa ya cream kashaanza kuikosa. We, nakwambia mimi ndo Zai bwana. Siishi mipango. Ka? Hey. Naambie bwana, unanichelewesha. Kwa hiyo alikuja tena mpaka hapa. Ehe, vipi kuhusu mume wetu jamani? Kama namuona. Alikuja kuja kuomba msamaha. Kama nilivyokuambia, mpango mzima niliousuka. Kumbe bibi yule alifumaniwa. Kwenye ile apartment aliyopangiwa. Kampeleka pale mwanaume kafumaniwa. Na mpango nilisuka mimi. Kama nilivyokuambia. Mwanaume kaja na kwambia ni ana hasira huyo mume wako mzee Musa. Nikajua hapa kimeshaumana. Furaha niliyokuwa nayo asikwambie mtu. Huyo Fatuma sasa asivyokuwa na haya mwenzangu. Kajileta jana kuja kuomba msamaha na kwambia namsikia analia huko chumbani, mume wangu nisamee. Mwanaume kamtimulia mbali kwa. We kweli we kiboko. Unajua wakati unaniambia kwenye simu nilikuwa siamini. Kwa hiyo unataka kuniambia Fatuma yuko huku ndani?
Makubwa. Kwa hiyo mzee Musa leo kaenda kazini au? Yaani huyo mzee jamani anajua kuokota. Safari kachokota hadi changu ndo anakutuletea ndani. Ndo hivyo. Lo, Zai. Ndo nini? Una roho mbaya sana wewe. Kwa hiyo kumbe ndo chanzo cha Fatuma kuondoka humu ndani. Jiandae. Unafuata wewe. Mimi hauniwezi. Upo. Hii ligi ni ngumu. Hata Fatuma alijitamba hivyo hivyo. Kiko wapi? Ukipenda mfate. Wewe si chawa wake wewe. Kama kimekuuma sana mfate. Mfate. Unafanya nini humu ndani? Ehe, endelea shosti. Achana na huyu kisabengo limbukeni mwenda wazimu huyu. Kwa hiyo talaka ilitoka au? We, talaka haijatoka mwenzangu, ila talaka lazima. Kwa jinsi mzee Musa alivyovurugwa. Unaambiwa kamfumania kabisa, wako uchi wa mnyama. Kazi nilifanya sio mchezo. Inabidi unipe pesa ya soda mke mkubwa. Nakupa saluti. Kazi umeiweza. Jamani, ngoja kwanza nikapumzike kidogo jamani. Leo sijui nitawapikia nini ofa leo. Leo nanunua kuku hawa wawili, mtakula na kujigaragaza. Ni party after party. Ni kula kujigaragaza. Machawa, sijui sura yao atakuwa ameiweka wapi. Sijui nao wanaalikwa kwenye hii party, hata sielewi yani. Sielewi. Sijui atakula kuku au ndo ana huzuni na hasira, hata sielewi. Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja. Aya, wewe ndo mfate. Mfate. Na ikiwezekana talaka yake tutampelekea sisi wenyewe.